Wakati tunapiga siku mombo tunapiga na pia Harmonize, samani. Unajutia mahusiano yako yaliyopita? Na naomba tusikie pia kama kuna moment ambayo ulikuwa unapitia kipindi hicho cha nyuma wakati zile picha zako zimesambaa. Sorry lakini.
Biisho jamaa.
Tukiongezea hapo, labda kuna siku utakuja kukaa na kuongelea labda kwenye siku utasema labda leo nitaachia audio yangu siku ama documentary yangu siku kwamba nitaelezea mahusiano yangu mimi na K ilikuwa.
Of course siwezi kujutia kwa sababu naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, and nimependa wazo lako. I'm going to make exclusive kuelezea. Of course kulikuwa na good moments, of course kulikuwa na bad moments, lakini mimi ni mtu ambaye I always na consider sana zile good moment ambazo tumepitia kwa kipindi kirefu kuliko bad moment ambayo imetoka kwa kipindi kifupi. So sijutii, na Mwenyezi Mungu amenipitisha kwa sababu au ametupitisha kwa sababu, so everything happening it's a God's plan.
In one memory that you have that you'll never forget, a happy moment with K.
Mbona kama unarudisha kwenye mahusiano? Tuongelee sisi.
We would love to know.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.